Ni rasmi sasa, klabu ya soka ya Real Madrid kutoka Hispania ni mabingwa wa ligi hiyo ya La Liga. Real Madrid wanatwaa mara 36 ubingwa huu wa La Liga. Hiyo imetokea leo baada ya Barcelona kupoteza mchezo wake dhidi ya Girona. Real Madrid weekend hii walishinda bao 3-0 dhidi ya Cadiz na kuwa kileleni kwa pointi 87. Kufuatia kupoteza kwa mchezo wa Barcelona dhidi ya Girona, Real Madrid anakuwa kileleni kwa tofauti ya pointi 13, huku zikiwa zimesalia mechi 4 tu, ambazo kama Real Madrid atapoteza michezo yote na huyu wa nyuma akishinda michezo yote atafikisha pointi 12. Real Madrid yupo kileleni kwa pointi 13, hivyo hakuna atayeweza kumfikia. Rasmi Real Madrid wanakuwa mabingwa wa ligi kuu ya Hispania, La Liga. Vijana wa Carlo Ancelotti wanachukua ubingwa wa pili msimu huu baada ya kuchukua Spanish Super Cup mwanzoni tu mwa msimu. Tukiendelea mbele zaidi, Real Madrid wana mchezo dhidi ya Bayern Munich, mchezo wa marudiano huu wa ubingwa wa Ulaya maarufu UEFA. Mechi ya kwanza iliisha kwa sare ya 2-2 kule Ujerumani. Safari hii Bayern Munich wanakuja mpaka Hispania pale Santiago Bernabeu wiki ijayo. Je, Real Madrid atapita hapa nusu fainali na kwenda fainali kuchukua ubingwa mwingine? Tusubiri. Wewe unaonaje? Real Madrid ni mabingwa wa La Liga. Huu ni ubingwa wa kwanza kwa mchezaji wao nguli na mchekeshaji maarufu Antonio Rudiger, ubingwa wa kwanza kwa kinda la Kituruki Arda Güler na ubingwa wa kwanza kwake Jude Bellingham. Real Madrid wanaendelea na maajabu yao. Mimi ni Bullychandy, Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school boy.